Habari asubuhi. Nafikiri kwamba mko salama. Pia niko salama sana. Pia niko salama sana. Na nimesema wacha niwaletee update kidogo. Najua labda mnajiuliza maswali namna gani Roba labda kulienda namna gani. Unajua Roba alitwanga Mutambo. Roba alitwangia Lipin Mutambo na akasema kwamba tufanye namna gani, twende tumkamata airport. Twende tumkamata airport pale kwa vile alikuwa ametua sasa kutoka ng'ambo. Sasa tukafika pale airport. Tukafika pale airport tukachukua Roba tukamweleza namna gani wakati lini alikuja pale kumulaki na mambo labda yalienda vile Roba kwa matarajia sana. Sasa wakati tulienda tukachukua Roba akatueleza story yake namna gani. Unajua Roba, kusema ukweli, hii story inasikitisha sana kwa ukweli. Hii story inasikitisha sana na lakini naamini kwamba Mungu wa Yakobo yupo. Mungu wa Yakobo na wa Isaka yupo, na naamini kwamba kila kitu itakuwa sambamba. Hakuna kitu ambayo haiwezekani chini ya jua mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaona? So Roba kweli wakati alitoka Kenya kwenda kutafuta kazi majuu. Roba wakati alitoka Kenya kwenda kutafuta kazi, kufanya kazi majuu. Roba alitoka hapa akiwa sambamba, alikuwa na buheri wa afya. Unaona? Alikuwa na afya yake nzuri. Wakati alifika huko akafanya kazi yake moja mbili, sijui mwenye kulingana kwa mwenye alituelezea ilikuwa na mambo na climate, sijui nini namna gani, mahali kwa kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi kulikuwa na ile machemical fulani. Na si Roba wa kwanza kuathirika na hizo chemical. Si Roba wa kwanza. Nasikia kumekuwa na complaint mpaka hata embassy, nasikia kuna kesi sana upande wa embassy, kwa upande wa mali Roba alikuwa, kuna complaint sana zaidi ya watu 100 wamepata tatizo kama ya Roba. Sasa Robert kwa alikuwa anafanya kazi hapo kwa kampuni namna gani, sasa ndio alikuja akapata sasa ulemavu yake ikaanza kukuja polepole, akapelekwa hospitali, wakamweleza kwamba atapona atapona, lakini ni kama kulingana penye mambo yanaenda, kuna ugumu kidogo, unaona. Lakini kwamba nasikia alikuja akaambiwa oh, akubali hali vile iko na kila kitu itakuwa sambamba. Lakini tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba tunaamini kuna siku labda kuna mtaalamu atajitokeza na asema Roba, sasa uponyaji wako umefika mahali. Sasa ukweli ni kwamba wakati tulienda kwa Lynn, unajua Lynn alitumia Roba location, akasema kuja namna hii, sisi tukafuata location, tukaenda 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 tukafika mpaka mahali Lynn alikuwa ametuma location. Sasa jambo la kusikitisha kwamba wakati tulifika pale tukapata kumbe Lynn alikuwa na cheat. My friend, unajua just imagine Roba amekuwa akijinyima hata suruali peke yake hata nunua. Unajua mwanaume akijinyima mpaka anapata suruali hawezi hata nunua ya ndani, lakini ana provide ya mwanamke wake, asema mwanamke wako nataka akae sambamba, unaona? Akasema kwamba mimi nitajinyima, lakini nahakikisha kwamba mwanamke wangu ako sambamba. Sasa Roba alikuwa anajinyima sana, anajinyima sana, anaweka kidogo, anaweka kidogo, anaweka kidogo. Akasema hey, mke wangu sasa fanya namna hii. Mke wake anamwambia sasa, Lina anamwambia oh, na majenga nyumba ghorofa mbili. Sasa huyo Roba akikuwa mjua kwa anasema okay, nimeteseka kweli upande wa Marekani, lakini najua nikifika Kenya kila kitu iko sambamba, sababu mke wangu ni mtu nimemwamini na najua chochote ambacho amesema atafanya, atafanya. Sasa Roba alikuwa na hiyo uamini. Roba alikuwa anaamini kwamba mke wake amefanya kila kitu. Hata unaona mpaka wakati Roba alikuja airport, hakuambia mtu wa familia kwamba anakuja, kwa sababu alikuwa anaamini mke wake kwamba ndio first priority. Akasema sasa, Raji mke wangu anakuja sasa, jipange pange mapo na hapa na pale. Alikuja kufika airport akamulaki, lakini oh, Lina anasema kwamba mi siwezi kaa na mtu nusu. Imagine sasa mtu unakataa mume wako sababu atamerudi akuwa mnusu, alienda Marekani akuwa mzima.
Sasa tukakuwa na mabishano pale airport nini nini, tukaenda sasa after hapo tukaenda mpaka wakati alituma location, tukaenda mpaka pale kwa nyumba ya Lynn. Mahali alikuwa amesema alikuwa anadanganya Roba kwamba amejenga. Kusema ukweli, hakuna nyumba ambaye Lynn amejenga. Hiyo pesa nasikia alikuwa anakula na mtu mwingine. Sasa wakati tulifika pale kwa nyumba, mahali alitutumia location, tukafika pale kwa nyumba. Kwa kweli ilikuwa na mambo ya kusikitisha sana, kusikitisha sana kweli kweli, mbele ya Mwenyezi Mungu. Lynn hakuna nyumba amejenga. Kumbe Lynn alikuwa na mwanaume mwingine alikuwa ameweka kwa nyumba. Unaona? Alikuwa na mwanaume mwingine alikuwa ameweka kwa nyumba. Sasa hiyo pesa yenye Roba alikuwa anatuma alikuwa anakula na huyu mwanaume kweli kweli. Hata kweli kama wanawake wameishwa hawana utu kweli, unaweza fanya kitu kama hiyo kwa kweli? Mtu amejinyima muda yote hii sababu anajua mpenzi wake lazima akae mambo maisha mzuri. Yeah, sasa mimi nimesema wacha niwalete update, lakini sisi kulingana na uwezo wetu tutafuatilia kwamba tuhakikishe kwamba Roba amepata kila kitu cha kwake. Na Roba mimi naamini kwamba ipo siku Roba atakuwa sambamba. Yeah, sasa ingia pale kwa mtandao, ingia pale kwa mtandao wa Lepin, ingia kwa mtandao wa Lepin pale, afuatilia story ya Roba venye anaenda namna gani, atasaidika vipi. Unaona, lazima atasaidika. Hiyo ni kitu naamini kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba Roba atasaidika sana na kila kitu kitakuwa sambamba. Kwa hivyo mimi naomba mkamatane pale kwa mtandao na kila kitu itakuwa sambamba namna gani hii. Sasa wakati unaendelea kukamatana kwa mtandao wa Lepin, pia angalia sasa, tafuta Maasai Lenana Lokoboko jamani. Subscribe, subscribe hapo, subscribe, dunga kengele. Kuna kitu inakaa kama kengele hapo, dunga hapo kwa kengele. Bas, at least hata kama Maasai anaweza fikisha hata subscribers hata 10,000 ama 20,000. So naomba mtakuwa mnanisupport sana. Support Maasai, support Lepin, support Roba mahali unaweza, alafu kila kitu itakuwa sambamba. Kwa majina ni kama kawaida, najulikana kama Maasai Lenana Lokoboko, mtu mkumpafu, the only Maasai who can talk an pure English. Yeah, sambamba sana na kila kitu na tunapanga. In case of anything, mimi nawaletea update. Shukrani sana.